Na afisa habari, mambo vipi?
Bana, niko poa, niambie Mola Omari ndugu yangu.
Kama kawa. Bwana, tumeshuhudia Dar es Salaam Africans, tumewashuhudia Simba, tumewashuhudia Azam na timu zingine zilizobakia kwenye ligi kuu ya NBC ya Tanzania Bara, lakini nadhani umeuona na umeanza kuona ubora wa timu yako ya Yanga mpaka sasa hivi wanasema imeanza kucheza kwa asilimia 25 tu kwa jinsi anavyotaka mwalimu. Ni wazi jana umeshuhudia ile pressure dhidi ya Coastal Union.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kufika tena siku ya leo. Nizungumze ukweli kwamba nilikuwa sikupata muda kuziangalia timu ambazo zilianza hapa mashindano ya katikati, ukizungumzia Simba, ukizungumzia Azamu, kwa sababu nilikuwa safarini wangu. Na imani ni jinsi ya kuona zile timu nilivyo jana, nimefuatilia Azamu dakika 90, nimeiona Azamu jinsi ilivyo. Juzi nimeiangalia Simba jinsi ilivyo, jana kaiangalia Yanga tena mara nyingine kwenye TV kwa sababu nilikuwa naiangalia ikiwa live. Nimeona moja kwa moja kwamba timu yetu kwenye ubora ina ubora kushinda zote timu zote hizi contender hizi mbili, Simba na Azamu. Yaani Yanga imeonyesha kwamba Yanga kweli inakuja kuchukua ubingwa tena. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Yanga inakupa kikosi kipana, inakupa kikosi kipana, unaona moja kwa moja kwamba Yanga ambayo inaanza kwenye pichi na Yanga ambayo ipo kwenye benchi ni timu ambayo inakuwa pana zaidi. Sisi mwaka jana tulikuwa tunakosa kikosi kipana, tulikuwa hatukosa wachezaji bora, tulikuwa tunakosa kikosi kipana. Wale wanaoanza ukija kuangalia bench kunakuwa kweupe zaidi, na hii ilikuja kutokana na majeraha. Lakini leo ukizungumzia Yanga Afrika ina majeraha Dickson Job na Clement Mzize, lakini bado kuna maingizo ambayo yameingizwa bado hajaanza kwenye timu, lakini unaona moja kwa moja kwamba tuna timu ambayo yenye ubora mkubwa na anaweza kuipambania Yanga yetu kwenda kutetea ubingwa wetu wa sita mfululizo.
Umeona determination quality ya timu yako jana, jinsi ilivyokuwa inacheza, jinsi ilivyokuwa inapoka mipira. Kama Salumu Chamunda, mwanachama na shabiki wa Yanga, lakini ni mdau mkubwa wa mpira, ile pressing uliwahi kuiona mwaka gani? Inafanana na ile ya kampa kampa tena?
Sasa kuna kitu kimoja ambacho kipo, unajua kila mwalimu ana falsafa yake, kila mwalimu ana falsafa yake. Huyu mwalimu sasa hivi inaonekana sio mwalimu wa pasi nyingi, yeye ana pesi sana kwenda mbele. Kampa kampa tena, alikuwa mpira ambaye ni ulikuwa mpira ambao ni wa pasi nyingi mno. Ukimzungumzia Gamondi alikuwa anapiga pasi nyingi, Miloud Hamdi pasi nyingi, lakini mwalimu alikuwa anaonekana na pesi sana mbele.
Nigusa achia twende kwao.
Yaani kwa maana press sana kwenda mbele. Ni timu ambayo inaonekana moja kwa moja ikipata mpira lengo kupeleka mbele. Kigeuka nyuma unamwona mwalimu anagoma. Ni mtu ambaye anapenda kupress zaidi kushinda ile mipira kushusha nyuma. Nina imani kuna siku mtu dakika 5 atakula goli saba. Mimi nakwambia hivyo. Ichukue hiyo. Kipa wa Coast jana alikuwa ameamka vizuri. Mipira mingi ambayo Yanga alikuwa anapiga golini kwao alikuwa anaicheza. Lakini kama utatokea siku una kipa ataamka yuko ovyo, na imani tunakuja kufanya balaa kubwa sana kwenye ligi ya NBC Tanzania Bara.
Kelele zimekuwa nyingi, mechi mbili bila clean sheet. Ni wazi Yanga kama inafikika na ikifikika ni rahisi kuingia mpira wavuni.
Sasa kuna kitu kimoja ambacho watu wanataka kitambue. Kuna clean sheet ambayo unamuona kabisa huyu golikipa wetu amepotea kwenye ubora, lakini magoli yote ambayo tumefungwa sisi haya mawili una moja kwa moja ni makosa binafsi ya mabeki. Ukiangalia kama goli ambalo tumefungwa Ruangwa, moja kwa moja Baka alichelewa kukaba ndio kaikandamiza, ikawa Diarra pale kwenye engo uweze kwenda kuingia nguzo ameshinda. Goli ya jana naona umepangwa ukuta, imepigwa faul, Diarra anasafiri, anajua mpira unaenda huku na ngonga beki unaingia. Kuna vitu ambavyo sio vya kiufundi. Yaani kuna vitu vinakuja tu. Kuna vitu ambavyo vya kiufundi unaona kabisa kwa watu wamepiga pasi, mabeki wamepitwa, Diarra anapigwa shuti anashindwa kudaka. Mimi na imani issue ya msingi sio clean sheet, hakuna kombe la clean sheet kwanza. Kikubwa kinatakiwa timu ipate alama tatu na ndio malengo makubwa ya klabu yetu. Clean sheet bado zitakuja tu, haina shida. Ila kila kitu kisichowezekana. Kwa hiyo timu gani ambayo haijaruhusu goli mpaka sasa hivi? Basi hakuna shida, kila kitu kitakaa sawa. Lengo kubwa Yanga michezo miwili, alama sita, magoli saba, kila kitu kiko sawa. Yaani hiko ndio kitu kinachotakiwa kwenye mpira. Kitu namba moja kwanza ni alama tatu. Haya, sijui ya clean sheet, sijui kipa haina vina faida kwenye mpira. Kwanza timu ipate matokeo, mengine ndio yanafuatia.
Uvumilivu upo wa kuwatamani wao waendelee kuanza kucheza au mnatamani nyie mtangulie kuanza kucheza alafu waanze kuwafukuzia nyuma?
Sisi Yanga Afrika sasa hivi kwanza hatupendi kuisumbua bodi ya ligi. Yaani Yanga Afrika hutasikia inalalamikia ratiba, hutosikia inalalamikia sijui Simba ameanza kucheza Yanga bado. Sisi tuna imani timu yetu sisi Yanga Afrika, hata ukituambia tucheze kila baada ya siku 3 tunacheza tutapata matokeo. Na hata hao Simba wao wanajua cha kufanya. Sisi tunaangalia malengo yetu msimu tuliyopanga, tunakwenda kufanya nini? Kwa sababu ni timu tuliyoiandaa hii, tukiangalia tu kwa ligi yetu jinsi ilivyo na hizi timu zetu kangumbe kangumbe hizi, Itakuja kutokea balaa kubwa sana. Utakuja mlio ule, GSM anaharibu hili ligi, GSM ananunua mechi. Sababu unaona moja, hata timu ikiwa inafanya warm up, unaona kwamba klabu ya Yanga ina quality kubwa sana. Yaani wewe utake usitake, kama unapenda mpira na kuongea ukweli utaongea tu. Klabu ya Yanga imesajili vizuri, ina benchi la ufundi zuri, haina mjadala. Kwa sasa hivi haina mjadala, tubaki tu kuzungumza ushabiki, lakini kwenye macho yanakataa, kwenye mioyo wanasema.
Wakati wakilalamikia FVS, nyinyi ikaonekana jana matumizi mawili ya FVS alafu yote kwa wananchi yamewakataa.
Tulifunga goli 6 jana, si ndio? Zimekubaliwa ngapi? Haina shida. Haina shida, sisi hatuna tatizo na hilo. Kama tulifunga 6 zimekubaliwa 4, wewe funga mengi tu. Ukifunga moja maana yake utakuja kusema oh, FVS imetuonea, goli letu limekataliwa. Wewe funga nyingi. Tumetia goli 6 zimekubaliwa 4, 2 zimekataliwa, maisha mengine yataendelea. Alafu uongozi wa Yanga sasa ushacheza story kwa kuzungumzia waamuzi, kuzungumzia bodi ya ligi, FVS, yani hiyo hautosikia. Labda shabiki atajitoa ufahamu, lakini kwa uongozi wewe sasa kiongozi wa Yanga anakuja mbele sasa hivi analalamikia TFF. Ah, hiyo kitu hakuna. Labda itokee imevunjwa kanuni, Yanga itasimama hapo.
Tuende hapa. Dar es Salaam Africans imewatoa kwa mkopo na kumrudisha Damaro Camara pamoja na Gamaldini, wote wameenda Singida. Mchezaji ambaye amesajiliwa kutokea Mashujaa, lakini hatimaye naye ametolewa kwa mkopo kuelekea Singida kule. Ni wazi wanasema kama mmewatuma kwenda kufanya kazi ambayo mnahitaji muifanye kwenye mchezo unaofuata Singida dhidi ya Simba Sports Club.
Unajua kiufundi kwenye mchezo wa mpira kuna kitu nakiona kiko wazi tu. Ukiangalia Yanga jinsi ilivyo, yule Damaro angechelewa sana kucheza. Sio mchezaji mbaya, lakini angalichelewa sana kucheza. Na mwingine anamsema beki yule ambaye ametoka Mashujaa, si ndio? Unaona kabisa Yanga ni timu ambayo imesheheni wachezaji. Kwa hiyo kama mchezaji ametakiwa kwenye timu nyingine na mwalimu huyo ambaye amemsema anamhitaji, maana anakwenda kumpa nafasi. Sasa usimbanie mchezaji ambaye unaona huyu moja kwa moja anakwenda kucheza timu fulani, wewe ukang'ang'ania mchezaji huyu uwe naye. Mng'ang'anie mchezaji ambaye unaona huyu atapata nafasi kwa wakati uliokuwa nao. Mchezaji kusajiliwa dirisha kubwa, kutolewa kwa mkopa, hivyo ni vitu vya kiufundi. Huenda tumuona kidogo ana uwezo mkubwa, lakini kuna sehemu nataka tumpeleke akaongeze quality, hiyo inawezekana. Kwa hiyo mimi sioni shida. Mimi binafsi yangu sioni shida, kilichobaki wacha akacheza akapambane, bado dirisha lipo na bado muda wa kucheza Yanga upo. Mimi nadhani uongozi unafanya jambo sahihi. Kung'ang'ania mchezaji ambaye unajua kabisa huyu hawezi kucheza ni jambo baya sana. Bora mchezaji mpe nafasi akatumika. Tunamwona Shani. Shani Yanga alikuwa hachezi. Lakini Singida sasa hivi panga pangua. Kila mchezo anaanza na kuna kitu anakionyesha. Maana yake anakuwa yule. Siku tunaamua kumrudisha, maana yake atakuwa tayari kwa mchezaji ambaye amecheza mechi nyingi kwenye ligi NBC, na sisi akija kwetu atuongezea kitu kwenye klabu yetu.
Kocha anasema aliziki na matokeo.
Ah, mwalimu anapenda matokeo, anapenda magoli mengi. Mwalimu anapenda magoli mengi. Wewe wajua Mamelodi sifa yao ilivyokuwa? Wewe unajua Mamelodi alikuwa chuma tano, au umesahau? Na Al Ahly na Mamelodi Sundowns, kwa sababu ni timu mfumo wao wale Mamelodi ni wa kupresi. Muda Mamelodi anamfunga Al Ahly goli 5, yule yupo kwenye benchi la ufundi. Kwa hiyo ni walimu ambao wanapenda dozi nyingi kuliko dozi ndogo. Na ndio mpira wa kisasa. Unajua unapotoa kiingilio kama shilingi 10,000, watoka maeneo Mbagala huko unakwenda KMC, afu unakuta timu inashinda goli la kupepea, inakuvunja nguvu. Lakini kwa watu ambao watu wamekwenda jana kuangalia burudani, goli 4, kila goli 2500, kiingilio kimekwenda fair kabisa.
Kwa watani wenu wanakiri wazi mna kikosi kipana na mna kikosi imara kabisa.
Hawajasema bado. Wewe umeshafanya interview na mtu mmoja wa Simba amekiri?
Ndio wameanza kukiri.
Basi mimi nataka nione hiyo interview afu nitumie kipande na mimi nikipandishe. Sababu sijamuona shabiki wa Simba mpaka sasa hivi amekiri kwamba Yanga ina timu bora kuliko wao.
Wanakiri kinyume nyume wakiwa nje ya kamera, lakini kiuwazi wenyewe kwamba wanakiri Yanga na timu bora.
Sasa hiyo anapata dhambi. Hiyo anapata dhambi. Wewe unataka kumsifia mtu, msifie akiwa yuko mzima. Akifa tu ukimsifia hauna faida yoyote. Msifie hapa tujue kwamba shabiki mmoja wa Simba akajilipua, kasema Yanga kwa msimu huu iko vizuri kuliko sisi. Huo ndo mpira. Kwani mimi nikwambia Libasi mchezaji mzuri kuna dhambi? Nikwambia Dumbe mchezaji mbovu kuna dhambi? Ni kitu cha kawaida kwenye mpira.
Hapo kwenye Dumbia wao wanamfananisha Dumbia na Peter Shalulile mpaka hivi sasa.
Mimi nadhani kuna vitu ambavyo vipo kweli unaweza kuvizungumza kwenye mpira, sawa eh? Lakini kwa mtu ambaye mwenye akili zake timamu, ubongo wake unafanya kazi, ubongo wake una sensi, eti huwezi kusema eti Shalulile na Dumbia wanafanana. Hebu toa kigezo hata kimoja, kitu gani ambacho unasema hawa wachezaji wanafanana? Shalulile mchezaji bora, amefunga yaani wa muda wote South Africa, ligi ambayo namba 5 kwa ubora. Huyo Dumbia ametoka ligi gani? Na ana magoli mangapi huko alikotoka? Tusubiri, tusubiri. Amekuja Yanga Afrika, ipo siku atasema kwamba huyu ni mtu hatari, kwa sababu anakuonyesha anashindwa kuvuka, lakini tunamuona kwenye nafasi.
Ndio maana anakimbia, yuko hapa, anatani, anatafuta nafasi. Ndio maana ana kila kitu kwenye pitch. Hata kama anafanya Dumbi ana Shalulile, basi wache tuwaache, haina shida. Wache waendelee kusema hivyo hivyo, lakini na imani ndio tuna mechi mbili. Uko mbele utakuja ukatana huko.
Shukrani sana.
Asante sana.